Tumewasha.
Nimejipanga kwenye kuja kufanya show, unajua. So siwezi kusema eti nimejipanga, nimejipanga na madensa, yeah, nitaimba. Mambo gani? Wanyamwezi wako hivyo. Wewe Wanyamwezi tumejipanga kawaida. So ni show, as tumekuja kuua show, watu wasubirie show kubwa, wasubirie kuwaka yani na show. So nimejipanga vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hamna, kila mtu ana strategy yake kwenye kuperform, unajua. Mwingine anapenda kuwa na dancers, mwingine hapendi kuwa na dancers, na pia kuna dancers wengine inavutia na nini, show inakuwa kali zaidi maybe anavyoamini yeye. Lakini kwa WHOZU, kwa dancers, mimi mwenyewe dancer, sasa nikitenda madansa ndugu yangu. Kwa hiyo tumejaza stage pale, mwisho wa siku mnakuwa mnaangalia madansa tu hivi, hamwangalii show. Kwa hiyo inategemea kila mtu ana mvutio wake kwenye kuandaa show. Yeah, kwa mtu mwingine kwake ni advantage kwa dancers, kwa mtu mwingine ana enjoy tu kwa mwenyewe kwenye perform na nini kizazi yani. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana kwa sababu ni jambo kubwa na ni jambo la heri kwangu na linanipa moyo niendelee kufanya vitu vikubwa na vitu vikubwa na vikubwa na zaidi na zaidi. So ni kitu kizuri na ni jitihada zangu na mashabiki zangu wanavyonipokea, wanavyonisupport. So inaonyesha kwamba ninatakiwa nifanye kazi zaidi ya hapa ninavyofanya. Kwa hiyo endelee kunisupport na kunishika mkono. So nawashukuru sana na nitazidi kuwashukuru kila siku. Sasa unataka kufanyaje? Sasa lazima upendeze mwanangu, yani lazima ukae kisanii kama mimi nilivyopendeza nini. So lazima uwake. Lazima ukae, yani kwa kuna tofauti kwamba huyu jamaa ni msanii. Unajua mtu kimwangalia mtu fulani, huyu jamaa ni msanii. Msanii utamjua. Hereni, sijui miwani. Kaka kidogo mara mziki kitambaa kimepita, kaka kidogo mara sijui kifua wazi kafungua mpaka hapa. Utamjua tu msanii. Tofauti na wewe ulivyovaa. Wewe umevaa kama unaenda chuo. Kuna mtu bongo umeona na style kama hii.
Hakuna, wewe ni mtu mmoja ambaye tunakuona una
Kwa hiyo mimi always nakuwa ni mtofauti. Yaani mimi kwa mimi kama mimi. Napenda kuwa mimi kama mimi. Hakuna mwenye mabutu kama mimi. Ni WHOZU underscore. So atakayekuja kutokea mwingine atakuwa ameniiga mimi. So lazima uwe unique man. Lazima uko wewe wewe, alafu ni style fulani ya Kinyamwezi na nini na imenitoa. Mimi mwenyewe Mnyamwezi, Mnyamwezi fulani ambaye chizi chizi yani. Wakina dada wenyewe sasa hivi wenyewe wananyoa, sasa tufanyaje? Wenyewe wananyoa kama sisi. Huyo ananyoa panki. Hamna hizo maneno tu, alafu ni imani zao tu. Wewe style fulani unatakiwa ufeel na ufanye kitu ambacho unakifeel. Mimi mwenyewe nimefeel kwa na mabutu, so na nimeona mabutu yananipendeza na ndo style yangu na ndo brand yangu, so na stick kwenye mabutu. Masuala ya wadada bana, wapi na wapi. Kwa wenyewe wananyoa siku hizi. Hela za nywele zimekuwa shida. Mawigi yamepanda bei, mawigi yana bei kubwa, bei za gari. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaona wanyoe. Basi kama wanashindwa kunyoa, wanashindwa kusuka mabutu, wacha tusuke sisi. Maana wakisuka mabutu saa nyingine hata hawapendezi. Sio kwa sababu hao hawapendezi. Nimesema tu kwa sababu hiyo. Hiyo moja pia sababu. Anakosa hela ya kununua wigi na nini, inabidi anyoe. Kama unavyonyoa nyie madume. Mwitikio ni mkubwa, afu namshukuru Mwenyezi Mungu na watu wameipokea ngoma tofauti na nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu ni ngoma ambayo nilikuwa ukiangalia ngoma zangu zilizopita za nyuma nilikuwa za kuchangamka, ngoma za kuamsha. Afu nikaja hii nikatulia, nikaenda kwa nikajua labda wewe ndivyotulia hapa, lakini okay, acha niwaachie mashabiki. So niwaachie mashabiki, wameipokea na ubunifu na ngoma ilivyo, so na ile yani wameipokea kwamba ni ya kitofauti. Ni ngoma fulani ambayo ni ya tofauti. Mimi nimebadilika kule yani, kama sio WHOZU, unaweza kusema sio WHOZU. Plani ni ngoma baada ya ngoma, kila baada ya mwezi natoa nyimbo. Si nishahidi jamani, Wasafi TV, Wasafi kila baada ya mwezi natoa ngoma. Naomba mnielewe na mnisikize kwa makini, muendelee kumnisupport mwanenu, muendelee kumnipokea mie WHOZU. Kila baada ya mwezi ngoma, narudia Wasafi TV. Kila baada ya mwezi tunatoa ngoma. Unajua mangoma kiwa mengi, sometimes inabidi utoe tu. Hakuna haja kuweka ngoma ndani, unaweka ngoma. Unasikilizia ngoma, unasikilizia mwezi. Utasikia mwenzao kaimba, wewe toa nyimbo, watu wa bang. Yo, Switch Record ni mimi nafanya kazi Switch, nafanya kazi, nimefanya kazi studios nyingi. Lazima ulipie kufanya kazi. Mlipe producer. Lakini mimi Switch ni nyumbani pale, so wananilea kama mwanao. Hata kama nalipa kuna style fulani ya kulipa.
Tumewasha.